Nahmadu wa nusalli wa nusallim ala rasulihil karim wa ma ba'd. Wapenzi watazamaji, nichukue fursa hii kwanza ya kukuhusieni nami pia kuhusia nafsi yangu tumche Allah subhanahu wa ta'ala kwa kila jambo, lakini pia tutekeleze sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo sina mazungumzo mengi, ni kumbusho tu kutokamana na dawa zetu za kiasilia, tiba zetu za kisunna. Leo tutaiangalia maradhi ambayo yanaitwa kitaalamu fibroid, yani maradhi ya uvimbe. Wayasalunaka anil mahidh, anil haidh, anil mahidh. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaelezwa, wanakuuliza watu kuhusiana na period ya kina mama. Mtume akaambiwa aeleze kwamba huo ni uchafu na tujitenge na wanawake wakiwa katika kalenda hata yatuhurna, mpaka watakapopata tohara. Adamu alhaidh damun aswad yu'raf, damu ya hedhi ni damu nyeusi inajulikana, ni damu ambayo mtu akiwa si msafi basi ajitenge na msikiti, asishike msaafu, asifanye tawafu mpaka atakapokuwa msafi. Lakini damu ya hedhi pia inaposababisha kuna njia moja ama nyingine haitoki kwa usahihi katika mwili, inaleta maradhi, mtu hupatwa na homa, kuumwa na kiuno na kadhalika. Na leo kukaingia maradhi ambayo mara nyingine yanasababishwa pia na kuzuilia damu isitoke kwa usahihi, maradhi ya uvimbe wa kizazi, ambao uvimbe ni jambo baya, mara nyingine unaweza ukaleta maradhi ya saratani ya kizazi, maradhi ya kensa. Uvimbe mara nyingi sana huwa unafanyiwa upasuaji, lakini ikipatikana njia ya dawa bila kufanya upasuaji, basi ni vizuri watu wakatumia dawa hizo. Ziko hadithi nyingi, miongoni mwa hadithi jitibuni na vyeusi viwili, ndani yake ikiwemo shubiri. Shubiri pia ni sehemu ya tiba, lakini ikiwemo habasoda na dawa nyingi. Ukizihadisia leo tutachelewa hapa. Tunazo kopo zetu tatu hizi bila ikhtisar au biijaz, kwa kifupi tu hizi dawa tatu sizielezi sana kwa sababu faida zake zishakuwa tele. Nyumani huko nshazi babadua hii inatengenezwa na nini na hii inatengenezwa na nini, lakini hii kwa kifupi ni dozi ya uvimbe hii. Hata kameramani leo atanishangaa naongea kifupi sana. Dawa ya mwanzo inaitwa mamlua. Mamlua ni kitu kilichojaa. Hii mamlua ni vidonge ambavyo ni vizuri kweli kweli, vinaondosha fibroid na thyroid, hata ili goita la hapa inaondosha na uvimbe katika kizazi, ambayo ni tembe tu hizi mtu anakunywa. Unywaji wake hapa Sheikh Othmani kaandika vidonge viwili asubuhi na viwili jioni. Kwa hiyo 2 times per day mtu anakunywa kwa maji hivi vidonge hivi. Lakini niseme kabisa, mwingine akishaona ni vidonge vya kunywa alafu anakuuliza hivi vya kufusha. Si neno, si neno. Hivi si vya kufukiza, unakunywa viwili basi uvimbe wako na hupati athari ya kuumwa na nini. Lakini ukienda kupima hospitali, huyo mpimaji atakwambia, ha, wewe umetumia dawa gani? Ni vizuri ukatumia hii kwa sababu hii ni bora kuliko mambo ya upasuaji, nayo yana shida yake. Ikigoma haya, lakini inshallah wengi imewasaidia. Nyingine hii inaitwa Atikun, pia inacheza na uvimbe, lakini pia haya matatizo ya PID, joto vimbe kwa kina mama, lakini pia na kutokwa na uchafu ukeni, lehemu kupungua, hisia kupungua pia kwa kina mama. Hii ni dawa mujarrab na mambo ya uzazi, ikiandamana na dawa inaitwa Hamilatun. Yote ni kwa ajili ya uvimbe. Hivi navyo ni vidonge. Hizi kopo tatu ukizipata hizi, inshallah wewe utapoa. Utapataje? Tupo nchi ya Dar es Salaam, yani nchi ya Tanzania, mkoa wa Dar es Salaam, Buguruni Rozana. Namba zetu zinapita hapo, na popote ulipo inshallah, hata ukiwa mbali tunaweza tukakutumia. Nchi jirani kama Kenya, maradhi haya yamekuwa mengi sana, na hata nchi za mbali. Kwa hiyo watu wapate dawa hizi, Mwenyezi Mungu atajalia watapata al-afya, watapata afya. Na hata wewe uliokuwa ndani ya nchi hii tupigie upate dawa hizi, Mwenyezi Mungu na zinatiliwa dua ndani yake. Kwanza ni dawa za sunna, ni dawa za asili ambazo hazina side effect yoyote.
Ni mfumo wa chakula dawa hizi, na zitakusaidia sana na utazipenda sana, na hata na wewe zikikusaidia mtaarifu na mwingine. Ahadi yetu iko pale pale, atakapotaka Maulana Jalla Jalal tutakuja tena kusomeshana kwa undani dawa hizi zinakuwaje, ili iwe ni sehemu ya sadaka kwetu. So elimu ni amana na elimu haifichwi. Namba hizo zetu zinapita hapa, lakini tunaendelea na tiba ya maradhi mbalimbali, hata haya maradhi ya giza ikiwemo dua kuhusiana na mashetani na mambo ya hasad na mambo ya kichawi, yote yanapatikana. Nikushukuruni sana kwa kutizama klipu hii na kutumia MB zenu na muda wenu. Asadallahu awqatakum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.